Yanga Morogoro pale Jamhuri dhidi ya KMC. KMC bwana ameamua kuhamishia uwanja wake wa nyumbani Jamhuri. Tunaweza tukasema kwa picha ya nje anafuata mapato, lakini kwa picha ya nje pia anaweza akasema anafuata favor ya viwanja vya mikoani, kwa sababu hizi timu ndogo tumezoea mazoezi yao mengi sana wakicheza kwenye hivi viwanja vya artificial, hivi vya natural hivi. Sasa kuelekea kwenye huu mchezo, tunaenda kwanza kutazama mchezo wa design gani, kwa sababu Yanga tayari kikosi chake chote kimeshakamilika. Diarra amerudi, Aziz Ki amerudi, na wale wachezaji wote kina Skudu wote wapo tayari kuivaa KMC. Kwa wewe tunaenda kuiangalia Yanga yenye mabadiliko kiasi gani ukiitoa ile Yanga ambayo imecheza mechi mbili hizi za mwisho, hususan ile mechi ya Tanzania Prison.
Kwanza badiliko la kwanza kukamilika kwa kikosi chao. Ni kupata ile best 11 yao. Yani yote kuwa ipo pamoja kambini. Maana mwalimu anakuwa na option sasa. Unajua kuna wakati unapokuwa kikosi hakijakamilika hata zile options zinakosekana kwenye sabu. Mfano tunaona mfano kama mechi ya juzi ya hapa Chamazi, Yanga alifanya sabu ile dhidi ya, ilikuwa dhidi ya nani? Dhidi ya Mashujaa.
Yes.
Alipomtoa nani? Aucho pamoja na Pacome.
Na Pacome.
Uliona eh? Uliona. Lakini pale sasa mfano unamtoa Aucho afu au unamtoa Pacome anaingia Aziz Ki, bado kazi inakuwa ni ile ile. Kwa hiyo maana inaonyesha kuna distance baina ambao wanaoanza na ehe. Lakini distance hiyo haiko mbali, kuna baadhi pia wapo nao ambao hata kama kikaa benchi pia wanaweza wakaja na wakaonyesha kile ambacho walichoonyesha walichoanza. Kwa sababu unapokuwa unao wote wale wamerejea kwenye kambi, wachezaji wako 30, unakuwa sasa sababu kwanza inajenga hali ya kwanza ya kujiamini kwamba okay, timu ninao sasa. Kwa hapo kilichobaki kwamba hata ukipanga leo aanze fulani aanze fulani, pia unakuwa na option wa nje pia kwamba ninaye mtu ambaye anaweza kwenda kufanyaje kubadilisha matokeo. Na kingine ukiangalia Yanga kuna mechi nyingi sana msimu huu zilikuwa ngumu kwa upande wao, lakini kwa zinaamuliwa kwa maamuzi ya uwezo wa mtu binafsi. Sana alikuwa anaamua Stephane Aziz Ki. Kuna mechi kama mbili au matatu hivi zinaamuliwa kwa free kick za Stephane Aziz Ki. Yeah. Kwa hiyo sasa anapokosekana mtu kama yule, manake kuna ugumu kidogo, na kuna yani mechi inapokuwa ngumu unakuwa una mtu ambaye anaweza akafunga goli kwa aina yoyote ile. Football iko hivyo, sababu kwenye mpira pia hauwezi katika mechi 30 ukacheza katika ubora ule ule. Never, haiko hivyo. Lazima kuna game utataka kuvuna alama. Sio nzuri. Sasa hizo alama unavunaje? Ndio hapo sasa kuna wakati quality uliokuwa nayo ndio inaamua tu mchezo. Mfano kama mechi ile ya Mbeya, utagundua kama quality inaamua. Goli alilofunga Pacome. Hii ni quality imeamua she. La sivyo pale mchezo ungekuwa labda draw size. Imeamuaje? Pasi iliyopigwa kutoka kule kwa naniliu kwa yao, touch ya mguu kushoto, mguu ambao hutumii mara kwa mara, touch, utulivu, kascore. Hii ndio maana ya quality. Lakini ukiangalia ki performance hawakuperform kama walivyoperform michezo yao ya nyuma katika ubora wa hali ya juu. Shaba mzuri. Lakini sasa unapokuwa na hizo quality au unapokuwa na kikosi chako kimetimia quality zako zote, maana unakuwa una pressure hata kama siku unacheza vibaya, basi unaweza kupata matokeo kutokana na kuwa na upana wa kikosi na ubora pia wa wachezaji. Sasa wanaporejea kama hivi akina Aziz Ki, anaporejea naniliu nani goalkeeper ya Diarra, kwa pale unakuwa sasa ile room yako ile ya kuamini kwamba unaweza kupata matokeo katika njia yote ile inakuwa ni kubwa tofauti na kiwa hawapo.
Naweza nikasema sasa hii Yanga ni kama ameshajijengea kibanda chake kule juu, kwa sababu sikumbuki hizi mfano Simba, Azam alishaongozaga ligi hapa katikati. Sikumbuki Simba aliongoza ligi lini?
Simba aliongoza ligi, tena aliongoza ligi mechi ambayo Yanga alifungwa na EF.
Ah, okay.
Simba kakaa juu. Lakini walipokutana wenyewe kwa wenyewe sasa ndipo Yanga pale alipopindua.
Ile mechi ilikwenda kuamua.
Baada ya hapo Azam pia alikaa juu kwa sababu alikuwa na alitia michezo mingi ikiwa Yanga na Simba huko wachezi wana viporo vyao. Kwa hiyo Simba Yanga Azam washakukaa wote kukaa juu kwa pamoja. Sasa tegemea sasa nani anayekaa juu kwa mafanikio.
Okay.
Maana kuna kushika tu usukani, kuna kuongoza ligi na kuwa bingwa vitu tofauti. Ligi ya mtu huwa anaongoza. Je, utakuwa bingwa? Hilo ndio swali la kujiuliza. Hivyo msimu Yanga alikuwa anaongoza ligi kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya pili, Simba akatoa Simba anafanya harakati zake kwa klabu bingwa. Yanga anaongoza ligi tu.
Lakini anaongoza ligi huko anajua kabisa Simba akicheza mechi zake bingwa yeye. Ushafahamu vizuri eh?
Kwa hiyo unataka kusemaje kwenye hizi mechi 15 zilizobaki sasa hivi?
Yaani kifupi ubingwa mwaka huu ukiangalia Azam anaweza kuzifunga hizi timu ndogo sasa hivi tumeona. Simba anaweza kuzipata matokeo na hizi timu ndogo tumeona. Sababu hata Simba ukiangalia mechi ambazo haribu kafungwa na Yanga, draw na Azam, draw na KMC. Upo vizuri eh? Yanga ukiangalia mechi ambazo preza yake kafungwa na EF, ka draw na Kagera. Azam ukiangalia kafungwa na Yanga na alifungwa na nani mechi kama mbili hivi alifungwa na ka draw na Simba. Ushafahamu vizuri? Maana yake iko vipi? Kuna asilimia kubwa bingwa msimu huu akapatikana kwa maamuzi ya game zao wenyewe.
Okay.
Yaani wale wajuu wale wenyewe ndio zikaamua nani awe bingwa.
Wale wakubwa wenyewe. Na unauona uwezekano wa Yanga kuwapiga hao wote wawili msimu huu?
Sasa kaonesha kwenye raundi ya kwanza kapiga 3 Azam, kapiga 5 Simba. Kwa hiyo ukija na anaongoza ligi. Kwa ukija advantage kwanza lazima uanze na Yanga kwamba kuna nafasi kubwa Yanga kuwa bingwa msimu huu kwa kile alichokifanya raundi ya kwanza. Hii ndio maana yake, sababu ukitegemea Yanga leo akazuiliwe na Mashujaa, yani ni jambo ambalo sio jepesi, ni gumu. Kwa katika pointi 4 ambazo Yanga anaongoza ligi kwa Simba, 5 kwa Azam, maana yake sasa na mchezo naye mmoja mimi Simba, afu na mchezo mwingine na Azam. Kwanza nimpige mimi Simba, zibaki ibaki moja, afu mimi yeye na Azam akikutana kule niombe sare tu mimi niweze kuongoza ligi.
Punguze zitatu. Baki moja.
Sasa ikiwa mwenyewe unakutana naye na kubona tena na zinakuwa 7, usitegemee kufanya kazi Mashujaa.
Shughuli imeisha.
Kwa ubingwa msimu huu ni ubingwa ambao unaamuliwa na wewe na mwenzio.
Okay.
Yani wewe sababu Yanga kuongoza ligi ni maamuzi ya mechi ya yeye na Simba ndio iliamua. Si ndio eh? Kwamba wamekutana dabi, Simba anaongoza kwa pointi 3 tofauti. Maana Simba nikimfunga Yanga na mwacha 6. Draw zinabaki zile 3. Yanga akambonda Simba goli 5. Akakaa juu kwa magoli. Shawa mzuri eh? Kwa sasa na maana yake hii inatufundisha kwamba bingwa msimu hatuamuliwe na mchezo baina ya na KMC au baina ya na Mashujaa. Itokee sana hiyo. Yaani itokee sana kwa dalili ambazo tunazoziona. Bingwa msimu wataamuliwa wale wenyewe waliokuwa juu wale watatu. Kwamba mwenye uwezo wa kuwabonda wenzie basi anaweza kama unaona cup, yani kama unaona kikombe vile finali. The way unavyofunga mabingwa ndio unapokaribia kuwa bingwa.
Bwana, mimi nataka nikuulize swali la kizushi na la kichokozi. Mimi najua ni mzee wa kudere. Hivi hujazipata za ndani hizi mambo za majini zilianzia wapi?
Mambo ya sasa wafikiri mtu anaweza akajilipokea jambo. Mtu unajua kuna kauli kwanza. Kuna kauli mfano unajua mtu anapokuwa mchezaji wako au mfanyakazi wako bora yote na akaona tamani endelee kubaki, si ndio? Au hata kwenye mapenzi pia mfano mtu mpenzi wako ambao ukutaraji kwamba atakuacha na akakuacha. Anapoondoka mara nyingi huwa kuna jealousy inakuwepo kwenye roho na hautotamani umuone anafanikiwa.
Okay.
Unatamani umuone anashindwa ili mradi kama kuwezekana arejee
Au mcheke.
au mcheke. Ushaona mzuri eh? Sasa inawezekana wakati ule bwana anatamani kuondoka, wale watu waliokuwa labda karibia na uongozi au viongozi walikuwa wanatamani labda aendelee kubaki. Sasa tutambakisha vipi? Kwa tukiangalia kila mbinu ambayo ya kumbakisha tuioni. Kunawezekana ikataka kutumia njia zingine za maneno, tutaona, subiri tu ule hatocheza ule. Mimi sinakwambia hii ndio Yanga. Hiyo zipo hizo. Mdengeza kutamani ukaomba umie. Kuna nje nafikiri kuna nje alipataga injury ile. Ilikuwa Morogoro, ilikuwa mechi ya Hisani ya Job na Kibwana. Alicheza foul na nani na Ninja. Akatoka mpaka nje. Watu wakaona injury itashaumia yule, hawezi tena kuondoka. Wengine labda katumwa yule Ninja fanyaje? Kwa vitu vingi na ule naye sasa mchezaji sababu dhamira yake ni kuondoka. Sababu anaamini ndio maisha yake. Atakuwa na labda anasikia, unajua kuna wengi, kuna mtu ndugu yangu bwana, kuwa makini ndugu yangu bwana. Unajua watu bwana hawakupendi bwana, watu bwana wamekumind kwa nini unaondoka. Kwa hiyo kuna njia nyingi wamezizuia.
Okay.
Mwingine anaweza kaa sengine wakati yupo klabu hapo, alikuwa anasikia story, mwanangu bwana Yanga bwana hawa.
Ukiwazingua na kuroga hawa, unajua hawa jamaa hawa washamfanyia mtu fulani, unajua mifano inakupa ipo. Na mara nyingi unapokuwa na mtu naye huwa unajiachia, si ndio? Lazima umuelezee. Sasa muda mwingine mtengeneza kwa sangine kwenye mechi zenu, kuna mambo anaona mnayafanya. Unaona bwana? Kwa hiyo sasa maneno aliyosikia na mambo alikuwa anayaona, afa akienda labda sehemu husika huko, afa akaona labda mambo sio mazuri.
Anaunganisha doto.
Naye wanao wana wataalamu wale.
Okay.
Wana wataalamu.
Si ndio maana anasema anayaona majini.
Sasa mtaalamu akamwambia bwana, ndugu yangu bwana, wewe kuna watu wamekuwekea vizingiti, ndio sasa hivi ufungi. Kwa kiplus yale aliyaona, aliyasikia, na sasa mwingine hawezi kuvumilia maumivu. Mwingine na mimi na bwaga tu, labda kidogo moyo wangu fanyaje?
Riziki.
Urizike.
Naona amini kabisa kwamba jamaa wamemtumia hivyo vitu.
Unajua shiriki bwana sio jambo la kusema kwamba naamini hivyo. Haiko hivyo. Unajua mtu mwingine, unajua maneno, unajua mtu mwingine yanaumba. Mtu atakasema tutaona sasa. Hii tutaona mawili. Isifanikiwe ama ikafanikiwa. Shafa mzuri. Tutaona sasa. Kweli ukuta wewe haufanyi vizuri. Kwa hiyo ukikumbuka tutaona.
Jamaa aliniambia tutaona.
Ushafa mzuri. Na ukienda shehe, ukienda kwa mtaalamu, ukienda kwa mganga, ndugu yangu, mimi tunywe mguu tuende mpaka mganga. Hatukosi matatizo. Yaani kama leo tukapimia malaria hospitali, utakutana nayo tu.
Lazima.
Yaani malaria utaikuta ipo. Kwa hiyo kusema bwana wewe una shida bwana, umechezewa. Kwa akili yako inakutuma kwa yeye tutaona. Kwa hiyo mambo yapo kwa sababu nakupa hii za ndani. Kuna jambo lishawahi kufanyika. Ile jambo lilifanyika kwa kuna mchezo muhimu sana. Alafu kuna mtu sasa alimjuza kiongozi wake, bwana mimi na mtaalamu wangu. Mtaalamu akasema mchezo huu sisi tunakufa.
Ila kusema ngapi?
Tulia tunakufa. Ongea naye huyu.
Okay.
Ikabidi ongee na mtaalamu. Bwana vipi bwana, game mtakufa. Game ngumu. Hiyo game mnakufa 2-1. Lakini kijana wangu atatumbukia kambani. Upo vizuri? Yaani nyinyi mtakufa 2, kijana wangu atatumbukia.
Moja, lakini atafunga.
Kweli bwana. Kwa hiyo unataka kiasi gani hii sisi tufanye bwana, mimi nataka dola 10,000. Ili kazi ifanyike. Mnaonyesha na bwana sisi hatuna. Sasa ina shida. Kweli wakaenda wakafa 2-1. Afu kijana akatumbukiza. Ushaona vizuri? Watu wakaamini bwana kweli, kumbe kweli. Basi tukapambane kule, tukapambane huko tunapokwenda. Papatu papatu, lakini wameshinda, lakini mambo yakuwa kama vile unavyotaraji. Sasa ikiwa mtu ana mtu kama huyo, atashinda kuona kama umemtupia nili, anaona.
Bwana mimi nilikuwa na Ricardo. Bwana tuko vizuri.
Ya tuko vizuri.
Mimi japokuwa najua hizi za ndani unazo. Hii story imetokea wapi? Najua tu hii story utakuwa unajua imetokea wapi. Hii ya majini?
Sasa sababu si hivi vitu zinakuwa ni vitu vya asili. So wewe nikakupa hapo mfano, nimekuelezea muda mfano nimekuelezea. Unajua wachezaji wanaishi katika hivi vilabu. Shauri nzuri, wakiishi kuna mambo huwa wanayaona. Kuna mambo huwa wanayasikia. Mfano kama Feisal. Unajua wakati issue ya Feisal inafanyika, unajua Mayele yupo hapa na bado Yanga wanacheza. Unafikiri akusikia maneno ya Feisal ya tuone katacheza hii ndio Yanga? Ofikiri alisikia vizuri yule.
Aliyasikia. Na peji yake mpaka sasa anaandika Kiswahili tu.
Alafu pia kuna hizi ma interviewer tutamloga mtoto, yani anaona leo mashabiki wale wazee jinsi anavyosema yale maneno. Kwa na yeye pia akiona mambo hayanyoki, wenyewe anasema kuna mambo hayaendi, nenda mwenyewe. Ana mambo yangu hayaendi ndugu yangu. Maana kama ile AFCON hata post hajagongesha. Anaona kule kaenda kuwa muda mrefu unasikia huko haja score.
Anamai nonga tu.
Ana mbona inonga nanga mimi hivi. Unaona bwana, kwa lazima kibinadamu naye mjie imani. Na afu pia sishakwambia naweza kapiga mtu akamwambia na wewe ukuje tuje tufanye dawa hapa. Ambapo kuna jambo silielewi. Unatiziwa tu hivyo. Basi haina shida. Kwa sababu kutisha. Kwa sasa sio kila mtu anaweza kuhimili vishindo. Yaani si watu wote wanaweza wakahimili matatizo.
Okay.
Sio nzuri. Wengi matatizo kuhimili matatizo hawawezi. Unaweza kuta mtu akaona mtihani mwingine ile mitihani inusurike ni kuropoka tu kusema tu basi. Kwa hiyo nakuwa naelewa. Kunaelewa kwa nini kafanya vile. Na pia watu watakao muelewe. Unajua kwenye siku zote kwenye riski, tena kwenye riski pana.
Afu mtu akina mambo yaeleweke unamchanganya jua. Sio mzuri. Kwa hiyo wanatakiwa kama viongozi wanapokuwa na wachezaji wao, kuna mambo kama wanayafanya wasiwaoneshe wachezaji wao kama kuna mambo tunafanya. Yaani wasikae na wachezaji kiasi ambacho kwamba wakakaa nao wakajiachia kila kitu.
Madhara yake si ndio haya?
Madhara yake ndo kama haya. Sababu mtu anakuwa anaongea pointi ambazo aliziona dhahiri, alizisikia dhahiri. Ushafahamu mzuri eh? Kwa hiyo wanatakiwa wao wakae na wachezaji kama wanavyoona mabosi wa makampuni wanavyokaa na wafanyakazi wao. Sio kila jambo tunajua kama kampuni imechinja mbuzi, imeroga. Kufanya hivyo mtu ataacha kazi, ataenda kuropoka maneno yote. Hata anavyokaa katika mahusiano mfano. Unapokuwa na mke wako, unapokuwa na mpenzi wako, kuna mambo mengine sio yaone unafanya. Yaani asijue kwamba yeye hela zako za majini, asijue. Katoka akakwambia mtu yeye una lote hela zako za majini hizo. Yaani aone tu yeye anatunzwa, anapata hela. Unapataje? Siri yako mwenyewe.
Okay. Basi sawa, si mi nahisi ni tekniki za labda Mayele amemisi kuja Tanzania tena.
Inawezekana. Inawezekana kuna mpaka mtu tena unajua mtu mpaka anakuwa kibri. Maana yake kuna mtu anaweza kanampa kibri. Na unajua sisi mpira yetu hii mbaya kwako.
Na
Sio nchi nzima. Yaani usitegemee eti kwamba eti vile Mayele vile alivyoongea eti ndio nchi nzima mchukie. Unamchukia wewe, wengine kama kawaida.
tuliona kwa Bernard Morrison.
Wanamposti saa 9 za usiku na caption ya kibabe. Tena hizo clip zako hizo ndio wanazitumia hizo kukupostia. Hizo clip zako za zamani zile, magoli yako kavaa jezi yako. Na watu wanatumia hizo kukupostia. Huyu mtu balaa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Bwana, nilikuwa hapa na Ricardo Momo mzee wa Kudere. Tumegusa vitu viwili vitatu. Tunajua pale Meja Jenerali Isamuhyo pale kuna mchezo wa Simba, wa JKT dhidi ya Simba. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio, na hizi ni ripoti tu za kimichezo kutoka hapa Kishamba TV.